Songea, kamwambia Mungu niko tayari. Wale wamama wote ambao Mungu amekuwa akikutumia wakubali kuchukua na daftari lako, waorodheshe tena, tangaza wamama wote wenye shida, wenye matatizo, wenye mateso waje nyumbani kwangu.
Amina.
Alafu pale kitakuwa ni kituo kikubwa.
Amina. Amina.
Uanzishe mikutano ya wanawake na wasichana ambao hawajaolewa, sio kuimba.
Amina. Amina.
Mungu haoni faida yako duniani, ndio maana unapita kwenye haya mateso.
Amina.
Ukianza ile kazi tu basi, tafute mchawi.
Nashukuru.
Hakuna mchawi wala hakuna nguvu ya kichawi inaweza kuja kwako. Uende na amani, eh?
Amina.
Mungu akutetea, kupigania katika jina la Yesu.
Amina.
Huyu Mungu aliyeniambia una kesi anaenda kuishughulikia, atatenda haki.
Amen. Amen.
Sehemu kudhulumu pesa nyingi unamaliza mahakamani, nakwambia hivi, anaenda kukushangaza.
Amen.
Kwa nini? Kila aliyekuja hapa akiwa na kesi, Bwana Yesu aliishughulikia.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Hapo mwandike, baba yangu akiweka mkono wake kwenye hicho kichwa, nakwambia kesi inafutwa.
Amen.
Amen. Usiwe na hofu, wende ukakaa. Mambo ya ndoa hayana shida. Utaniona baadaye tuongee mambo ya ndoa, maana hao watu hapa ya ndoa ya kwako hayawahusu. Pokea furaha katika ndoa yako. Unasoma, unaitwa nani? Inua mikono yako juu.
Mary John.
Pepo unayesumbua maisha ya msichana, toka, mwachie asome shule. Toka kwa jina la Yesu. Ataishi, atapata raha, atakuwa na furaha. Haraka, mwachie. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa nini unajikataa? Kwa nini unajichoka? Nabii, nimeokoka siku nyingi hamna kitu kinaenda. Una watoto?
Ndio.
Wako wapi?
Amebaki mmoja.
Wengine wamefariki.
Ndio.
Umekuwa mtu wa kufiwafiwa. Umechoka kulia. Unafanya nini kanisani?
Nilikuja hapo ukaniombea. Nilikuwa naumwa sana, nililetwa na Gerard.
Eh?
Nililetwa na Gerard. Kipindi fulani nilikuwa naumwa sana.
Oh. Bwana Yesu akakuponya. Ndio maana unalia kwa furaha.
Amen.
Kumbe ni furaha, mimi nilijua huzuni. Basi huyu Mungu aliyekuponya atashughulikia mengine, utashuhudia baadaye. Amen.
Amen.
Kumbe ni furaha.
Bado miguu inaganda.
Haya, pepo aliyebaki wae. Pepo aliyebaki ameondoka. Haya. Unaitwa nani? Mume wako yupo?
Hapana.
Hujawahi kupata mume?
Bado sijaolewa.
Una watoto?
Ndio.
Unajua kwa nini hupati mume? Ukipata kinavurugika.
Ndio.
Ni kwa sababu ya huyu mwanaume anayekuja usiku kwenye ndoto kutaka kuingilia kimwili.
Ndio.
Mbona kama una mashaka?
Go deeper, mama.
Inua mikono yako juu. Kwanza kuna mtu ameumiza sana moyo wako, ambaye umeshajaribu kumsamehe imeshindikana.
Ndio.
Maana una uchungu kiasi cha kufa. Mungu si uniue, mbona maisha ni magumu hivi?
Ndio.
Au fingo? Au leo wala kesho.
Amen.
Uchungu. Pepo aliyemletea uchungu huyo. Ondoka, achia moyo wake. Achia moyo wake. Achia moyo wake. Hata kufa kabla ya wakati. Msamehe huyu mtu. Ni nani? Msamehe, msamehe. Ni wengi.
Ndio.
Ni wengi. Hadi mtumishi wa Mungu. Ning'oe kwa jina la nani? Hadi mtumishi wa Mungu amekuumiza.
Ndio.
Kujibu anashindwa. Uchungu mkali. Roho ya uchungu, achia moyo wake. Unajua kwanza ni vitu viwili. Ni huu pepo mahaba, alafu hii hali ya uchungu inafunga mambo mengi katika maisha yako. Unajua Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Na moyo wako lazima uwe clean ili Mungu aweze kukubariki. Moyo uliokuwa na uchungu, hata ukiomba maombi haendi kokote. Hata ukibarikiwa, hata ukiombewa haviingii. Alafu hausikii sauti ya Mungu mpaka ukubali kusamehe, kuachilia kabisa, ili Mungu akutendee muujiza. Amen.
Amen.
Yaani hata kupokea unabii hataweza kwa sababu ya uchungu, lakini Mungu anakusaidia leo kusamehe.
Amina.
Anaponya moyo wako.
Amina.
Amen.
Amen.
Kuanzia